Salamu alaikum mke wangu. Lazizi,
Ongea na kusikia.
najua umechoka kuvumilia hii hali, lakini Mwenyezi Mungu huwa ana sababu zake kumpitisha mja wake katika mazingira magumu. Hii kwangu naona kama sadaka. Siku zote mvumilivu hula mbivu. Kwa hichi kidogo nilichokipata, basi tunaweza tukapata chochote ili mradi matumbo yetu yakae vizuri. Lakini huku nikiendelea kupambania vitu vingine, na kuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu ili mradi uishi maisha unayoyataka. Ni kuwa mvumilivu tu. Najua napambana kumwomba Mungu, lakini Mungu hachoki kuwajibu wanadamu, ila anachelewa tu kujibu. Kwa hiyo kila mwanadamu ana fungu lake. Mimi naamini majibu yangu bado tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini utafurahi.
Nisikize Bwana Makanzu. Yaani huyo Mungu akujibu, asikujibu. Umgongee hodi, afungue, asifungue. Kwanza Mungu mimi simjui na mimi sina Mungu.
Subhanallah. Mke wangu, usianene hayo kutoka kwenye kinywa chako, si jambo jema. Muogope Mungu.
We, koma. Kwa hiyo unamwogopa sana huyo Mwenyezi Mungu kuliko kuniogopa mimi? Eh? Unachekesha eh? Yaani unaogopa mtu ambaye humuoni. Unashindwa kuniogopa mimi mke wako ambaye niko hapa. Sasa sikiliza. Nataka talaka yangu nikuache na huyo Mungu wako.
Mke wangu, mbona unazungumza maneno makali hivyo? Ulimi wako umekuwa ulimi wenye upanga mkali sana. Usifike mbali na kumkufuru Mungu.
Kwa hiyo unadhani hapa nipo Marekani au tupo China au tupo India tunacheza kuchikuchiotai eh? Sasa ninachotaka mimi ni talaka yangu ili nikuache wewe na huyo Mungu wako.
Lakini mke wangu, unamkosea muumba wako.
Ila wewe unavyonikosea mimi hauoni, ila unaona mimi ninavyomkosea Mungu wako. Tano, ninachotaka ni talaka. Na kama huwezi kunipa talaka yangu leo, utaniletea huko kwa wanaume wenzio wanaojua kutunza na wakalea wanawake, sio wewe. Ulikuwa haujui baba? Niende kwa wanaume wenzio. Upo? Hebu niangalie. Nalipa baba. Na mjini sijaua. Unaonaje hapo?
Mke wangu,
Wa, koma. Sikiza nikwambie, ukiniona kwa barabara napita, nione kama umeona makaburi. Wewe si hujui kunitumia? Wewe si upo na Mungu wako? Acha niende kwa wanaume wenzio wanaojua kunitumia. Homu tu. Wewe si hujui jicho? Wenzako wanatumia jicho baba. Mpuuzi nini?
De partout je suis accablé. Je me demande si je pourrais subsister.
subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Mwenyezi Mungu niepushe katika mtihani.
Unajua nini baby? We ni mwanaume niliyekudharau siku ya kwanza uliokuwa ukinitongoza.
Kwa nini sasa?
Basi tu we ni mwanaume ambaye nilikudharau sana nikizani haujui mchezo. Sio kwamba wanaume wengine wabusti mpaka wabustiwe na visungula vya Kongo.
Sasa hapo kama kitabu ndo kwanza umesoma kwa saa kwanza, hujaingia katikati, au je kuna nini?
Baby, usifanye nikate niondoke nayo.
Ili
Usije ukawapa utamu wangu watu wengine.
Unataka kwenda wapi?
Nitaka niingie ndani.
Wengine nini ugundue nini? Naomba nisikilize mpuuzi, sawa? Iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Hebu endelee kwa to zako hizo. Toa fito zako hapa.
Mapombe, unajua nimeachana na mume wangu kwa ajili yako wewe, afu leo unanifanyia hivi kweli?
We chizi eh? We mwendawazimu? We mweu? Hivi mimi ndio nilikuwa shehe siku nyinyi mnaoana? Au mimi nilikuwa padri nikawaozesha? Mimi ndio nikwambia wewe mwache mumeo? Nikwambia mimi uombe talaka? Eh? Mimi ndio nikwambia uombe talaka? Naomba sikiliza kwa makini. Hapa nyumbani kwangu upaone kama kituo cha polisi, na siku nyingine ukija tena hapa hizo kwato zako hizo nazikwangua. Mpuuzi, toka hapa.
Baby, mbona unaumiza mdomo wako?
Si huyu mpuuzi eti anakuja hapa ati oh, naomba msaada nisaidie. Mimi sio mama mlezi hapa, sio kituo cha yatima. Nenda huko wanapotoa misaada, usirudie tena kuja hapa.
Mapombe,
Wewe kukutajia jina langu usijifanye unanijua sana. Naomba ukome tena ukomae, na siku nyingine ukija tena hapa navunja miguu yako hiyo. Usinitumbulie macho mimi. Toka!
Baby, twende ukanimalizie kazi yangu.
Mapombe, Mapombe!
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kiukweli nampenda sana mke wangu, nashindwa hata kumwacha, na kama unavyojua Mwenyezi Mungu anachukia sana talaka. Kwa hiyo nashindwa hata nifanyaje.
Ni kweli unachokisema ndugu yangu, na hata mimi mwenyewe siwezi kukuunga nikasema kwamba muachane, kwa sababu yule ni binadamu. Inawezekana ametingwa tu na shetani, na vile vile Mwenyezi Mungu anachukia sana watu kutenganisha watu. Ila shehe wangu, mimi sina mamlaka ya kuwaambia muachane, ila akiendelea na tabia zake hizi hizi, hutakuwa na budi, itabidi umpe talaka. Ukiendelea kumng'ang'ania, ipo siku atakuja kukumwagia maji ya moto au kukutilia sumu kwenye chakula. Hivyo basi, ndio maana hata Mtume Muhammad amesema tuishi nao kwa akili.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa shehe wangu, lakini nitamuomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi katika hili.
Inshallah, amina. Na adhana hiyo tuwe tukaswali shehe wangu.
Sawa basi, mimi nafikiri tuongozane pamoja tuende msikitini.
Kaka, samani kakaangu.
Bila samani.
Kaka, mimi nilikuwa nataka unisaidie, na siku ya tatu sijala kitu chochote.
Pole sana dadangu.
Asante. Yaani kaka, nilikuwa naomba japo 500 tu niende nikapate japo miogo, yaani ili tumbo sijatia kitu chochote zaidi ya maji, na leo ni siku ya tatu kakaangu, naomba nisaidie.
Sawa. Nifuate.
Kaka, nipatie basi hela yangu tuliyokubaliana.
Hii? Kumbe wadada chizi eh? Yaani utamu tupate wote afu niambie nikulipe? Wewe hujapata utamu?
Jamani, si tumekubaliana kabisa, ukasema unanipa hela niende nikale.
Nisikize vizuri nikwambie. Maswala ya kukubaliana. Sawa, tumekubaliana. Mimi nimepata utamu na wewe umepata utamu. Sasa mimi nakulipa hiyo jilo yako na wewe unilipe.
We kaka, kuwa na huruma hata kidogo kweli. Nimekubali kufanya yote kwa sababu ya shida zangu. Naomba nisaidie pesa niende nikale.
Nisikize vizuri nikwambie wewe dada. Unaiona hii sura hii? Kokote utakokutana na mimi, fanya kama unijui. Yaani nipite kama unijui. Usinilete mazoea, usijifanye unanijua sana, usijifanye kama tushawahi kuonana. Unanisikia vizuri?
Sabaoth bundelanga ye. Au-devant de moi, aucune issue. Je ne vois plus de salut. L'espérance d'un jour meilleur a disparu. Les forces me manquent pour me relever. De partout je suis accablé. Je me demande si je pourrais subsister. Oh. Et pourtant du haut de ton trône, ton regard est sur ma cause. Lève
Za saizi dada.
Salama dada, kwema?
Kwema. Samani, nilikuwa namuulizia Shetani.
Shetani mbona amehama muda mrefu tena, alivyohama yeye kuna watu wa mia mia wameondoka, ndo nimeingia mimi na mume wangu, ila habari zake tumezisikia kwamba alikuwa anaishi ustazi humu ndani.
Amehama?
Eh, amehama tena muda mrefu sana.
Da.
Baby, mbona unaumiza mdomo wako?
Si huyu mpuuzi eti anakuja hapa ati naomba msaada nisaidie. Mimi sio mama mlezi hapa, sio kituo cha yatima. Nenda huko wanapotoa misaada, usirudie tena kuja hapa.
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Kiukweli dunia imenifunza. Hapa nilipo sijui kesho yangu. Mume wangu, nimerudi kwako, unisamehe. Sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi yako.
Kweli hapa duniani inatakiwa tujifunze sana. Nadhani kupitia hili umejifunza mambo mengi sana. Yule mtu ambaye ulimkataa alikuwa maskini, lakini leo ndio unayemuomba msamaha. Ndio maana anasema usitukane mamba wakati hujavuka mto usiokuwa na daraja. Usitoe maneno ya kashfa kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Nilijitahidi kwa kila namna kukuonesha upendo wa dhati, lakini wewe ulikuwa huna haja na mimi. Hukuniheshimu kama mumeo, lakini uliniona kama mtu ambaye nakuchafulia maisha yako, kama nimeingia kwenye maisha yako kwa ajili ya kuharibu maisha yako, lakini ulishindwa kuisubiri SUBRA. SUBRA ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu leo kanijalia nimeoa mwanamke mwema na mcha Mungu. Amekubaliana na maisha yangu, amefanya sasa naishi katika maisha haya. Na nilimwomba sana Mungu kwamba anipe mwanamke mwenye hekima na busara, na Mungu akanipatia wewe.
Mume wangu, nimejifunza kutokana na makosa yangu. Kiukweli Mungu ameniadhibu kwa yale yote niliyoyatenda. Hapa unaponiona sijui leo yangu wala kesho yangu, sijui hata niende wapi. Naomba unisamehe. Niko tayari mume wangu niwe mke wa pili. Hata kula yangu yenyewe imekuwa ya shida. Nakuomba unisamehe sana.
Hapana, sidhani kama kwangu itakuwa salama, kwa sababu nipo katika ndoa, japo sheria ya dini inazungumza nina uwezo wa kuoa mwanamke kuanzia mmoja mpaka wanne, lakini kwa sasa hapana. Kwa hilo mimi siwezi.
Mume wangu, hebu angalia hali yake aliyokuwa nayo. Hatujui amepatwa na masaibu mangapi mpaka kufika hapa.
Mimi nilikuwa nakuomba msamehe kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70. Nakuomba msamehe mume wangu.
Unataka nimuoe mwanamke aliyeninyanyasa na kunitupa, lakini hiyo tu haitoshi. Yaani nimuoe mwanamke ambaye amekuja na mimba ya mtu mwingine? Mke wangu, uko sawa?
Unachokisema ni sahihi, lakini kile kiumbe hakina hatia yoyote. Mimi niko tayari umuoe mke wa pili. Nitampenda na niko tayari kumpokea.